Nataka kuanza sasa ibada. Nataka
Ni kisa ambacho kimenata akilini mwa wanakijiji wa Nyanya na Muono. Mauaji ya watu 12 ambayo imefanya watoto kuwa mayatima, kina mama kuwa wajane na wengine bila wapendwa wao.
Wazazi wangu waliuliwa, walivamiwa siku ya Jumatano usiku mwendo wa saa 7. Niliposikia kelele nilipitia kwa dirisha. Katika harakati hizo nilipigwa mshale kwa mkono nikaumizwa.
Nao wakakimbiana na bwana yangu, wakamkata, akaanguka. Akaanguka, wakaanzana naye kumpika. Nao wengine wakakimbiana na watoto wangu, wakawakatakata.
Kwa manane Jumatano nilisikia kelele, wakati nilikimbia nikakuta anamkatakata na panga na bibi yake. Wakati nilikaribia karibu, wakawa wakakimbizana na mimi, lakini wakawa za hiyo washamuua, kanitupia michale. Akimbia ngaenda kwa mja watu kwa majirani, ndio wanasaidia, ndio ambaye tuliwapata tukapata watatu.
Baada ya tukio hilo, mbunge wa eneo hilo Joe Mutamba aliwahakikishia wenyeji kuwa serikali itashughulikia gharama zote za mazishi. Na leo katibu mkuu wa wizara ya mambo ya ndani na ushirikishi wa serikali Mutea Iringo alihudhuria mazishi hayo.
Na hili jambo sio kikundi ambacho kimejitenga ama kimejiunga, an organized criminal gang kuua. Hapana, ilikuwa mhalifu mmoja akashirikiana na wengine wachache kwa mambo ambayo haijaeleweka sawasawa, lakini uchunguzi unaendelea.
Ijapokuwa polisi wameahidi usalama wenyeji wa eneo hilo, bado wanahofu, hasa baada ya mshukiwa mkuu kutishia kushambulia tena baada ya mamake na mkewe kuuawa kwa kuteketezwa moto na majirani. Jeff Kirui, Citizen Nipashe.